Karandinga mpaka sehemu yenye giza, kulikuwa kuna Land Cruiser ya polisi imepaki. Ulipofika katika lile eneo kulikuwa na giza kiasi, akatokea Haji Awadhi, huyo Awadhi Haji, mkuu wa operation ambaye nilikuja kumtambua baadaye vizuri kwa cheo chake, lakini pale nilimtambua kwa sura. Tendo la kwanza alilolifanya ilikuwa ni kupeleka mkono wake kwenye uso wangu, akachukua miwani, akaivunja vunja, akatupa chini. Akasema, nyinyi ndio mnatusumbua sana. Kile kitendo cha kuchukua miwani na kuvunja vunja na kauli yake, naamini ilikuwa ni signal kwa polisi waliokuwepo wa Field Force kunipiga. Kwa hiyo wakanizunguka, na ndio maana nimetumia mfano wa Daudi Mwangosi. Walinizunguka kama ambavyo walimzunguka Daudi Mwangosi, wakiwa na mitutu ya bunduki, mitutu ya kufyatulia mabomu ya machozi, wengine kwa virungu. Wakaanza kunipiga. Wenye kupiga mabuti wanapiga mabuti, wenye virungu wanapiga virungu. Nilivyoiona ile hali na kumbukumbu zile za tukio la Daudi Mwangosi, nikahisi hapa naweza nikapata madhara makubwa sana kama sio kifo. Kwa kujiokoa, nikaamua kupiga kelele kubwa sana ili watu wengine nilioacha kwa pembeni ambao hawajui nimepelekwa kufanya nini waweze kusikia kinachoendelea. Nikapiga kelele kwamba mnaniua, mnaniua, mnaniua kwa sauti kubwa sana. Walivyoona napiga kelele sana, wakanibeba wakanirusha ndani ya Land Cruiser. Nimetua, nimekaa hivi kifudifudi chali. Pembeni yangu nimemkuta Sugu yuko kulia. Kwa hali niliyomuona ni kwamba ilinionyesha wazi kwamba alipigwa kabla yangu, kwa sababu nilimkuta amechakaa, yuko kwenye hali tete sana. Kwa nikajua kabisa kwamba walitangulia kumpiga Sugu na alikuwa pembeni yangu. Nikiwa nimekaa chali ndani ya gari la polisi, akaja askari mwingine akainua rungu, akanipiga rungu upande wa kulia sehemu ya goti kwa nguvu sana, wakati nikiwa ndani tayari ya Land Cruiser ya polisi. Akaendelea kupiga pale. Baada ya muda akatokea Awadhi kwenye upande wa pili wa gari, akaanza kuuliza wana simu, wana simu. Mimi nikasema simu yangu moja sina, ilipotea katika kashikashi huko za mwanzo, lakini mfukoni nina simu moja ndogo, nikainyoosha. Sugu akasema hana simu. Nilipoinyoosha ile simu, askari mmoja akaichukua akaikuta iko on, akaiweka mfukoni. Huyo Awadhi Haji akatoa amri akasema, Sugu mpelekeni Iringa, Mnyika mpelekeni Njombe.